Karibu sana, tuangalie zoezi letu ambapo palikuwa na maswali mawili. Tunaanza na swali la kwanza. Swali la kwanza tuliambiwa tuandike namba za kawaida kwenye namba za Kirumi. Tumepewa 409. 409 maana yake 400 ni 500 kutoa 100 ni CD, 9 ni 10 kutoa 1, kwa hiyo itakuwa CDIX, CDIX. Lakini pia tulipewa 721. 721 maana yake ni D ambaye ni 500 tutajumlisha na 100 itakuwa 600, tutajumlisha tena na 100 itakuwa 700, kwa hiyo itakuwa ni DCC. 20 ni XX na 1 ni I, kwa hiyo itakuwa DCC XXI. Lakini pia tulikuwa na 589. 500 ni D, 80 ni 50 kujumlisha 10 kujumlisha 10 kujumlisha 10 inakuwa 80. 9 ni 10 kutoa 1, kwa hiyo itakuwa D L X X X I X. Kwa hiyo hapo itakuwa ni D L X X X I X. Tuende kwenye swali la pili. Swali la pili tulipewa namba za Kirumi, tuzirudishe kwenye namba za kawaida. Sehemu ya kwanza tulipewa CD X X I X. CD, D ni 500, C ni 100, kwa sababu namba ndogo ndio imetangulia imefuata kubwa, maana yake namba ndogo imeandikwa nyuma ya namba kubwa, maana yake CD ni 500 kutoa 100, hiyo ni 400. Kwa hiyo tunaanza pale na 400. XX ni 20 ambayo ni 10 10 ziko mbili. IX maana yake ni 10 kutoa 9 1, kwa hiyo ni 429. Na namba inayofuata ni MCIV. MC M ni mia, C M I V, M ni mia elfu moja, C ni 100, kwa hiyo ni 1000 kutoa 100 ni 900. IV, V ni 5, I ni 1, kwa hiyo ni 5 kutoa 1, kwa sababu namba ndogo imeandikwa nyuma ya namba kubwa. 5 kutoa 1, kwa hiyo ni 904. Lakini pia tuna XCII, XCII, C ni 100, X ni 90. Kwa hiyo ni 100 no, C ni 100, X ni 10, kwa hiyo ni 100 kutoa 10. II ni 3, kwa hiyo ni 93, kwa sababu 100 kutoa 10 ni 90 na hiyo ni 3, kwa hiyo ni 93. Hayo ndio masahisho yetu. Asante sana, tuendelee na sehemu nyingine ya hesabu.